Mmoja kati ya washauku kubwa ya mashabiki wa soka duniani kote ni kutaka kufahamu Lionel Messi atacheza wapi msimu ujao mara baada ya kuondoka klabu ya Paris Saint-Germain ya Ufaransa, ambayo imeripotiwa kwamba hataongeza mkataba mara baada ya mkataba wake utakapomalizika mwisho wa msimu huu wa mwaka 2023 2024. Messi ambaye hivi karibuni alikuwa anahusishwa kwa kiwango kikubwa kujiunga na klabu ya Saudi Arabia ya Al Hilal kwenda kuungana na Cristiano Ronaldo ambaye anacheza Al Nassr. Matumaini yameyeyuka. Options zilikuwa ni mbili tu akihusishwa nazo, kuenda Saudi Arabia au kurejea Barcelona. Lakini leo habari mpya zimetoka kwamba Messi amepata maamuzi mapya ambayo ni ya tofauti. Star wa Argentina Lionel Messi inatajwa kuwa leo amefuta mpango wa kujiunga na Al Hilal ya Saudi Arabia na uwezekano wa kurejea klabu yake ya zamani FC Barcelona kama mchezaji huru. Messi amefuta mpango huo ambao ungemfanya alipwe mshahara wa dola za Kimarekani milioni 400 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 950 na kudaiwa kuwa mbioni kujiunga na klabu ya Inter Miami inayoshiriki ligi kuu ya Marekani MLS baada ya kupewa ofa nono ya kuvutia. Saa chache kutokea sasa inadaiwa kuwa Messi atatoa uamuzi wa mwisho ambao inadaiwa kuwa mkataba wake una ofa nyingi ikiwemo kutoka Adidas ambayo ni kampuni anayofanya nayo kazi kwa miaka mingi sana. Taarifa ikufikie tu kama ifahamu, klabu ya Inter Miami ni klabu inayomilikiwa na mchezaji wa zamani wa Manchester United David Beckham ambaye ni miongoni mwa watu watano wenye hisa za umiliki wa klabu hiyo. David Beckham wengi wamempongeza na kusemekana kwamba ametumia akili kubwa, maana alinunua klabu hiyo kwa dola za Kimarekani milioni 25, lakini sasa hivi klabu hiyo ina thamani ya dola za Kimarekani milioni 600. Usajili wa Lionel Messi kama utafanikiwa, basi klabu hiyo itatoka kutoka kwenye thamani ya dola milioni 600 kwenda mpaka dola bilioni 1.